Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa salama na kufika katika mkutano wetu wa mnada wa mbaazi namba 2 ambao unafanyika hapa ofisi ya chama kikuu cha RUNALI. Lakini kiupekee ni washukuru sana uongozi wa RUNALI kwa uratibu mzuri wa hii minada, lakini vile vile nimshukuru mtaalamu wetu wa TMX kwa kuendelea kuwezesha vizuri namna minada inavyoenda, na sasa wananchi wetu wamekuwa na uelewa mkubwa namna mfumo huu mpya wa TMX ambao umeingia. Nadhani kila mtu hapa amepata elimu mzuri namna gani mfumo unafanya kazi na namna bei zinavyopita na namna gani yule aliyoshinda inavyokuwa. Niwashukuruni sana. Lakini vile vile nitataka kuongea mambo matatu. Jambo la kwanza ni waombe wadau wote ambao wanahusika na malipo, tukianza huko ni vyama vya ushirika vya AMCOS, lakini maafisa ushirika, chama kikuu na benki, kuharakisha malipo ya wakulima. Tuharakishe malipo ya wakulima wale ambao tayari wameshapeleka mazao yao yameshafanyika mnada, waweze kulipwa kwa muda mwafaka ili waweze kupata tija ya kile ambacho wamekifanya. Lakini jambo la pili ni waombe wakulima kwa wale ambao bado hawajavuna au bado mazao yao hawajapeleka ghalani na ambao yako tayari, tuyapeleke mazao kwa muda mwafaka ili tuweze kuendana na hizi bei za minada, kwa sababu tunakimbizana na muda. Inavyoisha minada hii tunakwenda katika minada ya korosho. Kwa hiyo kama mazao yetu yako tayari, tuhakikishe tunayaandaa vizuri, tunakuja kunaleta kwenye vyama vyetu vya AMCOS ili iweze kuingia kwenye minada tuweze kupata tuingie katika hizi bei ambazo zipo sasa, ambazo ziko vizuri, kwa sababu bei zinakuwa zinapanda na kushuka. Kwa hiyo tuendane kwa haraka ili tuweze kupata hizi bei nzuri ambazo zipo sasa. Lakini mwisho kabisa, ndugu wakulima, ni waombe, nadhani hizi fedha watu wanalipwa, fedha ambazo tunazipata tukazitumie vizuri katika maandalizi ya mazao mengine kama ya korosho na mazao mengine. Hizi fedha zisiende kuwa laana, ziweze kwenda kuwa faida katika maisha yetu na ikabadilishe maisha yetu. Kwa hiyo tunavyoona labda msimu labda mbaazi katika RUNALI labda imelipwa bilioni 10 au 20, iende ikareflect maisha ya watu, watu waende wakafanya maendeleo ambayo yanatakiwa, tusiende kuwekeza katika vitu ambavyo havina maana.
Ndugu wajumbe wa mkutano huu, bei mmezisikia 1880 bei ya juu, ya chini 1840. Je, mnalizia kuuza?
Wa Jordan Membe, mkulima wa mbaazi kutoka kata ya Nangwe, kijiji cha Libea. Nadhani leo tumefanya mnada wetu wa pili kupitia chama kikuu cha ushirika RUNALI. Lakini pia kabla sijazungumza mnada wa leo, lakini pia niwapongeze wanunuzi mnada uliopita uliofanyika Jumapili, kwa mwenendo wa bei maana ilifika mpaka 1920 mpaka 1870. Lakini tu haba kwa watu wasiofahamu, maana yake malipo na ununuzi wote wameshalipa. Nadhani kuanzia kesho leo jioni wakulima tutapata fedha. Ili pia tuwapongeze sana kipekee sana watu wa TMS na wanunuzi, lakini pia tuipongeze serikali yetu tukufu inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia leo tumeingia kwenye mnada wa pili ambao umefanyika hapa makao makuu kwenye chama kikuu cha ushirika RUNALI. Bei tumeziona na sisi wakulima tumezikubali. Bei ya juu shilingi 1880 na bei ya chini 1840. Kwa bei hizi manake bado kwa mkulima ni bei mzuri, na kwa bei hizi bado manake zinakizi. Tuwaombe tu wanunuzi kwamba kwenye hizi bei shilingi 1840 mpaka 1890 wasitoke sana. Ni bei ambazo kwamba sisi wakulima kwa kipindi hiki pia kinatusaidia kununua mafuta kwa ajili ya kupulizia mikorosho, kufagilia mashambani kwenye zao la mikorosho na kadhalika. Kwa hiyo angalau bei zizidi kubalance katika haya maeneo.